Ni siku ya tatu ya wiki ambapo asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Waligani asubuhi ya leo? Basi ni matumaini yangu ya kwamba usiku wako ulikuwa ni wa baraka, usingizi wako ukawa ni ule ambao wewe mwenyewe ulikuwa na utulivu wake. Na kama unaweza kuwa asubuhi ya leo unasema kwamba mimi pasta, nililala tu ni kama sijalala, nilikuwa ninaumwa, nimekosa amani, nimekosa hiki na hiki. Yote hayo ambayo unasema kwamba umeyakosa, Mwenyezi Mungu yuko na jibu. Yote yatoe mbele zake, ongea naye, nena naye, maana anakusikiliza na wewe ni mtoto wake, ataweza na kukuangusha. Asubuhi ya leo, karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Zakayo Kaesa kutoka kanisa la ABC Konza City yuko hapa tayari kabisa akaweza na kuendelea na kutuongezea matumaini kupitia neno la Mwenyezi Mungu ambalo Roho wake Mtakatifu ameweza na kumbariki nalo, ni kwa sababu yetu. Yaani akabarikiwa nalo ili haje akaweze na kutuletea, ikawe ni ya baraka kwetu. Si tukae tu vizuri, tutulie, ili tukaweze na kupokea hicho ambacho Roho Mtakatifu ameweza na kupea mtumishi wake akaweze na kutuletea asubuhi ya leo.
Mtazamaji wangu, nakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu ili tupate kupata somo katika kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka. Tutapata somo letu katika kitabu cha Zaburi, sura yake ni ya 5 kuanzia ya kwanza hadi ya 3. Ee Bwana, Ee Bwana, tegea sikio maneno yangu, uangalie kupinga kite kwangu. Sikiliza kilio changu ili unisaidie, mfalme wangu na Mungu wangu, kwa maana kwako ninaomba. Asubuhi unasikia sauti yangu, Ee Bwana, asubuhi naleta haja zangu mbele zako na kusubiri kwa matumaini. Tuombe. Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru asubuhi njema ya leo kwa ajili ya kibali cha uhai. Sante kwa ajili ya mtazamaji wangu, namuombea ili upate kusimama pamoja naye na ukapate kutusaidia katika neno lako. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba. Amen. Mpendwa mtazamaji, mtu akiwa na kilio anatamani sana kuwa na mtu wa kumtuliza karibu. Daudi alimlilia Mungu akiwa katika hali ya kwanza ama wakati wa kuwaza na kufikiria sana maishani mwake. Siri kubwa ya uhusiano wa karibu na Mungu ni maombi. Unaweza kuona ya kwamba Daudi aliishi maisha ya kuomba. Daudi aliishi maisha ya kuweka kilio chake mbele za Bwana, akimlilia kwa ajili ya mahitaji yake, akimlilia na hata kuwa na tumaini kubwa ndani yake. Kila asubuhi elekeza uso wako kwake. Matumaini ya kwamba ulipoamka wewe ulijinyenyekeza mbele zake kwa ajili ya kumuomba na kutoa shukrani zako kwa ajili ya ulinzi aliyetenda nawe na familia yako usiku kucha. Mungu anaelewa matatizo yetu na taabu zetu zote, anazielewa hata zikiwa ni za namna gani. Popote pale ulipo na unaponitazama, ninajua ya kwamba uliweza kusimama kama vile Daudi. Hauchoki kuenenda mbele za Bwana, na kwa sababu kama unatenda hivyo, ubarikiwe zaidi. Unaweza kuona ya kwamba utapata neema na kibali kwake ukinyenyekea na kupiga magoti mbele zake. Daudi alielekeza uso wake mbele za Bwana na aliweza kujua ya kwamba hakuna mahali pengine anaweza elekeza kilio chake, mpaka kilio chake aelekeze kila wakati mbele za Bwana. Hivyo basi, kama vile Daudi, wewe ukimwelekea, Wewe ukimtazama, wewe ukiwa unamlilia, yeye ni Mungu wa karibu kukusikia. Najua ya kwamba unaweza kuwa unapitia katika changamoto kwa njia moja ama lingine, labda ni ugonjwa, labda ni watoto wako wasio watiifu, au umekosa karo ya shule. Jipe moyo ukijua ya kwamba nyenyekea mbele za Mungu tu, muite na umwambie na kumwelekeza ama kumpa tatizo lako, atalishughulikia, kwa sababu ni Mungu wa kutenda vema nasi tunapohitaji. Naomba kujua ya kwamba umebarikiwa ama umejikabidhi kwake kwa juhudi kuu, kilio chako kama jinsi wengine walimlilia na akawaitikia. Ikiwa alimuitikia Daudi, bila shaka atakuitikia, bila shaka ataniitikia. Tuendelee na kujongea mbele zake na kumpa mahitaji yetu na matatizo yetu, taabu na shida zetu. Anasema ya kwamba yeye ni Mungu ambaye anatufahamu na anatuelewa. Anaelewa yote tunayohitaji, anaelewa yote yale ambayo tunayapitia. Hivyo basi tumuililie, tuinue mioyo yetu kwake. Hakika ni Mungu wa karibu nasi. Endelea katika maisha hayo ya kumlilia Bwana na kuwa na dua mbele zake na kuwa na kunyenyekea mbele zake, naye hatakuacha. Utaenenda nawe kila wakati, utapata baraka kutoka kwake, kwa sababu ni Mungu wa mibaraka kwa watu wake, ili wengine tuzidi kuendelea ndani yake. Je, wewe unaelekea mbele za Bwana mara ngapi? Kila wakati, siku moja, siku mbili ama tatu, haijalishi, ila tu uzidi kuendelea na kukaribia mbele zake. Usione ya kuwa hasikii. Yeye ni Mungu ambaye anasikia, anaona akiwa katika kiti chake cha enzi, anatazama. Aliweza kumtazama mtumishi wake Danieli alipokuwa katika tundu la simba. Yeye Mungu aliweza kumwangalia na akamuinua na akamuhifadhi vizuri sana, akatoka akiwa hai. Si rahisi vile kutupwa kwenye tundu la simba, simba wa kukule wakose kukula, lakini huyu Danieli aliweza kushindaniwa. Tunaweza kuona ya kwamba katika hali hiyo, tukiwa pamoja, ukiwa pamoja na Mungu na uhusiano wako ukiwa ni wa karibu, yeye atakusikia, atakuinua, nawe utasema shukrani mbele zake, nawe utajipa moyo. Wewe utaona kuna haja, usione kama ni hasara kuharibu wakati wako kupiga magoti uombe. Wengine wanaharakisha, oh nimechelewa, oh kuko hivi, au acha niende maombi ni saa zingine. Na hiyo si nzuri, mtazamaji wangu. Mpe Bwana heshima kwa kunyenyekea mbele zake na kumuomba, kwa sababu ni Mungu mkuu. Atageuza akili, atageuza kila jambo, na utaona baraka za ajabu za kipekee zitaandamana pamoja nawe. Mungu anahitaji moyo wako uzidi kumwelekea. Mungu anahitaji kilio chako, angali yuko tayari kukipokea ili akutendee mema. Naona ya kwamba katika maisha ya ulimwengu huu ushindi mkubwa ni kupitia maombi. Yesu alipitia njia ya maombi na akafaulu katika huduma yake alipokuja kuitekeleza ulimwenguni. Hivyo basi nawe nyenyekea mbele za Bwana, liitie jina lake, piga magoti mbele zake, inua mikono yako, mwambie Bwana asante, kwa sababu ni baraka za namna gani kusema shukurani kwa Mungu. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe na ikutoshe popote utakapoenda na chochote ambacho utafanya siku ya leo, na Bwana awe pamoja nawe. Na tuombe. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, jina lako litukuzwe, sababu wewe ni Mungu uishiye milele. Lifuatilie neno lako mioyoni mwetu. Mbarikie mtazamaji wangu, lifuatilie lile neno maishani mwake, ili akaweze kuwa Baba mtu wa kuendelea na kunyenyekea kwako na hata kupiga magoti na kuliitia jina lako. Na kama vile ulisimama na wengine, bila shaka utasimama pamoja naye. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba. Amen.
Mungu yuko tayari kusikiliza kilio chetu ama maombi yetu. Hakika ni kweli kabisa, Mungu yuko tayari. Ni sisi tu maybe tumekosa kumuita.
Hakika ukiita Mwenyezi Mungu, ukimtumainia, amini kwamba ataweza na kukutendea. Amini tu. Jambo tu ni kuamini. Hilo tu ndilo neno ambalo ningetaka hata mimi niweze na kukuachia. Amini. Kile ambacho unakipeana mbele za Mwenyezi Mungu, unakitamka mbele za Mwenyezi Mungu, amini kwamba ataweza na kukutendea kwa wakati wake. Usije ukakimbiza mambo, lakini kwa wakati wake. Na wakati ambapo unaomba, omba kwamba, omba yeye mwenyewe akaweza na kutenda kwa wakati wake, maana wakati wake ndio mwema, na waamini kwamba ataweza na kukutendea. Na katika hayo yote ambayo unayapeana mbele zake, pia ukaweza na kuomba kwamba mapenzi yake yakaweza na kutendeka. Usiangalie mapenzi yako yatendeke vile ambavyo wewe unataka. Wewe sio yule wa kupangia Mwenyezi Mungu kazi yake. Hapana. Omba mapenzi yake yakatimike, yakatendeke. Na kama sio mapenzi yake, hilo nalo lisije likafanyika. Ikiwa ni mapenzi yake, ataweza na kutenda. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Chochote kile utakifanya, popote pale utatembea, chochote kile utakishika na mkono wako, zote zikawe ni za baraka. Bye bye.